Habari yako mtazamaji na mdau wa Connection TV. Kama ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatazama vipindi vyetu, mimi ni Sabrina, lakini leo nimekuletea mgeni au niseme mkurugenzi wa miongoni mwa hospitali maarufu sana jijini Dar es Salaam. Nisiwe mzungumzaji sana, leo niko na Dr. Eric. Karibu sana Dr. Eric.
Asante sana. Naitwa Dr. Eric kama alivyonitambulisha Sabrina, daktari bingwa wa upasuaji hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, lakini mkuu wa idara ya upasuaji Mloganzila.
Nafurahi sana kukuona Dr. Eric.
Nami nafurahi sana.
Ningependa tuzungumze kwa ufupi kidogo kuhusu huduma ambazo zinapatikana kwenye hospitali ya Mloganzila.
Kwanza niseme huduma zote za hospitali kubwa zinapatikana hospitali ya Taifa Mloganzila, lakini tumeboresha zaidi kwa kutoa huduma ambazo nyingi zilikuwa hazipatikani Tanzania. Tukianzia na upasuaji wa kupunguza uzito ambao tulianza na mambo ya Maputo. Sasa hivi tumeendelea mpaka upasuaji wa matundu madogo kupunguza sehemu ya tumbo ambapo mtu anapungua, lakini tumekuwa tukifanya upasuaji wa kupendezesha mwili, yani cosmetic surgeries, na upasuaji rekebishi. Kwa hiyo vyote tumekuwa tukifanyika Mloganzila, lakini kwa sasa hivi kitu kipya zaidi ambacho tunafanya, tuna bingwa kabisa kabobea katika mambo ya ugumba kwa wanaume, wale wanaume ambao labda wana matatizo ya kuwapa wenza wao ujauzito, basi kuna daktari ambaye kabobea kabisa kwa mambo hayo na vifaa vipo. Kwa ni huduma mpya ambayo imeanza. Upande wa mifupa tuna vitu vingi zaidi, tunafanya huduma za kurekebisha nyonga kama umewahi kusikia, ambao sasa hivi tulikuwa tunafanya camp na watu mbalimbali kutoka nje, ila sasa hivi zinaendelea zinafanyika kwa madaktari hapa kwa Mloganzila. Tunafanya vile vile kupandikiza meno, kama mtu ana mapengo tunaweka jino ambalo linakuwa moja kwa moja, acha yale meno ya zamani unavaa, ukitaka siku kula unabidi utoe uweke pembeni, hiyo inakuwa moja kwa moja, hata mtu hawezi kujua kama ulikuwa na mapengo. Na tunasonga mbele zaidi sasa kutengeneza the bracelet. Tunaona wasanii wakubwa wanaweka sijui almasi kwenye meno nini, hizo nazo zitafanyika Mloganzila. Kwa hiyo ni mikakati ambayo tunaipanga kuboresha huduma za afya, kuwafanya watu wawe huru, kuwafanya watu wajiamini. Ndio kubwa zaidi.
Napendekeza tuanze kwenye kipengele pendwa kabisa ambacho kimegusa watu wengi hasa kina dada, cha surgery, hasa surgery ya maumbile. Pia mnaweka maumbile ya kina dada, mnaongeza wanasema nyashi kwa lugha za kisasa. Hii iko vipi?
Hiyo inafanyika. Tunachofanya tunahamisha mafuta tu. Ni kama vile mtu na kidonda, ukitoa ngozi kwenye mguu ukaweka kwenye mkono, basi nao unatoa mafuta kwenye kitambi unapeleka kwenye maipsi au unapeleka kwenye makalio au nyashi kama ulivyosema. Kwa hiyo inafanyika hizo, lakini tunafanya vingine vingi zaidi, kurekebisha matiti, kutoa makunyanzi kwa wanaume. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tunafanya, kupunguza kitambi. Tuna mwingine anataka tu kitambi tu kipungue, hata kuongeza sehemu yoyote. Kwa hiyo vyote vinafanyika hivi.
Binafsi yangu nilidhani kuongeza maumbile kwa mwanamke, kuongeza makalio inakuwa kama wanamjaza, kumbe ni nyama zinachukuliwa kwenye sehemu kwenda kujaza kule.
Ya, hizo ndio tunafanya, tunahamisha mafuta tuseme. Tunahamisha mafuta tu, mtu mwenye kitambi basi tunatoa mafuta yote yanakuwa flat, afu yale mafuta tunapeleka sehemu nyingine.
Ningependa ugusie kidogo tu miongoni mwa changamoto mtu anaweza kuzipitia akiwa amebadilisha maumbile yake.
Changamoto ambazo zinatokea ni kama za upasuaji wote. Yaani kama upasuaji mwingine wote. Ukiona mtu afanyia upasuaji anaweza labda akatoka damu sehemu, anaweza akapata infection kwa maana labda akatengeneza jipu. Kwa hiyo ni changamoto hizo za kawaida za kama upasuaji mwingine. Na tunajitahidi sana kuzipunguza hizo changamoto kwa kutumia wataalamu wazuri zaidi. Yaani wataalamu wanajielewa sana. Kwa hiyo hizo changamoto ni ndogo sana. Mpaka sasa naweza kusema kama changamoto katika watu ambao tumewafanyia labda mmoja au wawili, lakini nayo ni vitu vidogo vidogo sana.
Bana, nikirudi kwako mtazamaji, Dr. Eric anahusika na mambo ya kuongeza umbo. Mwanamke akitaka umbo fulani hivi la kuongeza makalio au kuweka chuchu saa sita, hatari sana. Dr. Eric, na upande wa maziwa inakuwaje? Kama ulivyosema kalio mtu anakata anajazia. Na maziwa?
Upande wa maziwa kwanza kuna ile ya kupunguza ziwa. Kwa kuwa maziwa yamekuwa makubwa sana, basi tuna yapunguza. Ambayo tunafanya operation, tunakata sehemu ya chini, lakini ile ziwa tunakuwa tunalikata linapungua size. Kwa hiyo tunaondoa kipande. Tumeshapunguza, mtu unaweza kupunguza kilo moja na nusu, kilo moja na nusu. Kwa hiyo ukitoa kilo moja na nusu ziwa moja, kilo moja na nusu ziwa lingine, unakuta size imepungua sana. Kuna watu wengine unaweza kusema ni urembo, lakini kuna watu wengine kwa sababu matiti makubwa tu wanapata maumivu ya mgongo. Kwa hiyo wakipunguza ni kama tiba vile vile. Tunafanya hivyo.
Kwa maana hiyo mtu akiwa amepunguza maziwa Movement za mwili zinaendelea vile vile kama ambavyo akiwa.
Kama kawaida, na hata kunyonyesha anaweza akanyonyesha.
Oh.
Yeah.
Na kwa upande wa kina baba vipi? Wale wa kutaka six pack
Six packs zinatengenezwa. Sasa hivi unaweza kutengeneza, haitatokea kama mtu anafanya mazoezi, lakini inatokea kabisa ile mikunjo inatengenezwa, kwa sababu ukitoa mafuta kwa njia yani upande wa kwenda huku na huku ukatoa mafuta, basi inaonekana ni kama six packs pamoja na kitambi chake, lakini atabaki six packs. Lakini vile vile tunaweza kupunguza mafuta kwenye kitambi kwa wanaume vile vile. Kwa hiyo tunaweza kufanya tukatoa mafuta na yakawa flat. Inawezekana kabisa hiyo.
na maendeleo ya mwili yanabaki pale pale.
Pale pale. Na kama nilivyokueleza, sasa kuna huduma mpya hiyo ya ugumba kwa wanaume, nao tumeanzisha, sio kama tumewasahau wanaume Mloganzila, kila kitu tunataka kufanya mtu ajiamini, ajiamini awe na uwezo wa kufanya anachokitaka kufanya.
Sasa
Kwa hiyo tuna huduma hizo kwa wanaume.
na kwa wale wanaofanya surgery, na dili sana na hawa, maana ndio kitu ambacho kimetizamiwa na watu wengi sana, hasa watu maarufu wanapenda mambo ya surgery, kubadilisha mionekano. Ningependa utujuze kwamba baada ya surgery inachukua muda gani mpaka mtu kurecover, maana umesema ni upasuaji kama upasuaji mwingine.
Mara nyingi huwa tunamlaza mtu anatakiwa kufanyiwa upasuaji siku moja kabla, na siku moja kabla kwa ajili ya vipimo, kuonana na madaktari wake, kuzungumza nao, kushauriana, kwa sababu upasuaji sio mtu mgonjwa. Lazima ukubaliana, tutatoa hapa patapungua, tutaongeza hapa pataongezeka, wewe unaonaje? Sawa sawa, mshakubaliana, ndio kesho yake mnamfanyia operation. Fanya operation siku hiyo, anakaa siku nyingine moja mpaka siku nne, mara nyingi ndio hivyo. Wengine unamfanyia leo, kesho anaondoka. Mwingine anakaa siku nne anaondoka. Pona kabisa, kukaa vizuri, ndani ya wiki mbili anakuwa amepona kabisa, anafanya shughuli zake kama kawaida. Na kuna wengine ndani ya siku tatu nne, inategemea na upasuaji gani, anafanya shughuli zake kama kawaida.
Na makovu makovu, alama baada ya surgery.
Nayo hiyo tumekuwa tumebobea sana kwenye makovu, kwa maana kwamba sasa hivi tuna uwezo wa kupunguza kovu kwa asilimia mpaka 80. Yaani hata wale wenye makovu ya zamani tunaweza tukayatoa. Kuna plaster ambayo tunawekea tunapunguza makovu, kuna sindano ambayo tunachoma tunapunguza makovu. Kwa hiyo makovu nayo tumekuwa tukiweka kipaumbele sana, kwa sababu ya tumeanzisha huduma ya upasuaji, hatutaki watu waone makovu. Mtu mpaka ukimwona unajua ukafanyiwa upasuaji, hapana. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kufanyiwa upasuaji na hata usigundue kwa sababu hana kovu. Tunajitahidi sana kuyatoa hivi.
Haya, wale wa kuongeza nyashi, wa kupunguza maziwa, lakini pia wa kutoa vitambi, yani kuweka six pack, lakini pia akitaka kuweka kitambi, ametoka kwenye six pack, amechoka, anataka aonekane PDG.
Bado hatujataka sana kutumia tunasema implant, yani kuongeza kifaa ambacho sio cha mwilini kwake. Kwa mfano, mara nyingi kama umeona kwa wanaotaka kuongeza matiti wanachukua kama viputo vidogo wanaviweka chini ya matiti, titi inakuwa kubwa. Kwa hiyo inawezekana kutengeneza kwa ndani, lakini hizo hatujatumia bado mpaka sasa hivi. Sisi tunatumia kitu ulichonacho mwilini tunakihamisha tu hapo. Kwa hiyo ile bado labda utoe sasa kama mafuta sehemu yetu apeleke kitambi kwenye kitambi, ambao nao inakuwa changamoto.
Sasa napenda nitolee mfano wa msanii mmoja maarufu sana hodari, Nicki Minaj. Alifanya surgery akawa na muonekano wa shape kubwa, umbile lake likawa zuri sana, lakini baada ya miaka kwenda akaamua kwenda kutoa vile ambavyo aliweka. Je, hospitali ya Mloganzila ina huduma kama hiyo, kwamba mtu akiwa amechoka ile umbile
Sasa wale ndio wale wanawekaga hizo implant tunasema kwamba yule ametengeneza kama nasema ni nyashi, akiwa ameweka kama baluni hizo ameziweka zinamtengeneza shape. Zile unaweza kuzitoa muda wote. Hata mkiweza kwenye matiti unaweza kutoa muda wote. Kitu ambacho unaweza ukakiweka na ukakitoa. Kwa akitoa tofauti na hizi tunaweka mafuta.
tofauti na
Mafuta sasa mpaka ufanyaje tena kuyanyonya mafuta kuyatoa. Yeah. Kwa hiyo inawezekana vile vile.
Aya, wanangu wa kwenda kuongeza shepu, punguza titi, hakikisha umefanya maamuzi ya moja kwa moja, haturudi nyuma. Kwa kumalizia kabisa, naomba tumalizie na swala la matatizo ya ugumba kwa wanaume. Unadhani hii inachangiwa hasa na nini?
Mara nyingi umri, maisha yanavyokwenda, life gani unaishi, wengine wana style ya kujichua, wengine wana, kila mtu ana stress zake. Kwa hiyo kuna vipimo nafanya, naangalia homoni, kuna test ambayo nafanyiwa kuangalia kama mtu anaweza ka mbegu zinatoka kiasi gani, kama labda alipata athari yoyote magonjwa akaathiri utoaji wa mbegu. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo vipo, ni process ambayo mtu akifika basi watamwangalia.
Kwa kutaka kujua, je, tatizo la ugumba kwa mwanaume linaweza kuwa la kuzaliwa?
Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa, kwa sababu kuna watu wanazaliwa mbegu zao ziko tumboni, baada ya kuziona huku chini kwenye korodani, zile zinapokaa muda mrefu, hata kama alifanya operation zikashushwa, wakati mwingine zinakuwa hazina nguvu.
Kwa inawezekana kabisa alizaliwa na tatizo hilo.
Lakini pia mtu wa aina hiyo, je, anaweza kutibiwa?
Inatibika.
Basi kwa kumalizia, waambie chochote watazamaji na ushauri kwa pande zote mbili, wanawake na wanaume.
Kwanza niseme tu serikali yetu imejitahidi sana kuboresha miundombinu ya afya, imejitahidi kuwekeza sana, na katika kuwekeza huko basi nako tunafanya vitu ambavyo sasa tunasogea mbele zaidi, isiwe tu kila siku tunatibu malaria, tunafanya operation za kukata utumbo na nini, lakini tunaenda mbele zaidi. Kwa sababu hata kukata utumbo sasa hivi tuna uwezo wa kukata utumbo kwa matundu madogo ambayo yalikuwa haifanyiki. Mloganzila sasa hivi tunafanya na tushafanyia wagonjwa kadhaa kutoa kansa kwa matundu madogo. Kwa hiyo tunaenda mbele zaidi, kwa hiyo wakaribie, wasiogope hospitali zao, wasikimbilie nje ya nchi, waje kwanza kupata ushauri, waone kama ikiwezekana, tutawaambia ikiwezekana, lakini vingi vinawezekana. Kwa hiyo ni washauri watoe hofu na wasiogope, waje Mloganzila.
Shukrani sana Dr. Eric.
Asante sana.
Nafurahi sana kupata wakati huu na wewe.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Connection TV, huyo alikuwa Dr. Eric na anamalizia kwa kusema kwamba msiogope au tusiogope, tukaribie sana Mloganzila, hakuna haja ya kwenda ughaibuni. Bila kusahau nyuma ya kamera nilikuwa na Director Zungu, lakini hapa mbele ya kamera niko Sabrina pamoja na Dr. Eric. Mpaka wakati mwingine, ciao.
Ciao.
Connection TV, the house of details and fact news.